Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni chama cha siasa. Serikali ina hofu, inasema kwamba tunataka kuleta machafuko kama ya Kenya, ya Gen Z wa Kenya. Ninapenda kuiambia serikali yaliyotokea Kenya na ambayo yametokea kidogo Ghana, yametokea Nigeria, yametokea Uganda, hii pressure itakuwa na itaongezeka. Wala huku kupiga viongozi wetu na kuwaumiza sio solution. Kenya walipuuza maneno ya Gen Z, Kenya walipuuza malalamiko ya Wakenya. Serikali ya Kenya ilipuuza kilio na maumivu ya wananchi. Wananchi wakafika mahali wakachukua hatua. Wala sio vyama vya siasa vilichukua hatua Kenya, ni wananchi wenyewe. Uongo kweli jamani? Tunawaambia Tanzania haitakuwa tofauti kama CCM haitabadilika. Hilo walielewe, sio mabomu, sio jela, sio vifo vitakavyoturudisha nyuma. Tunaitaka serikali iwasikilize Watanzania basi. Wakishupaza shingo kufikiria kwamba mitutu ya bunduki kuirejesha barabarani itazuia movement, wanajidanganya. Serikali ya Kenya ambao wanaichukulia mfano leo imebadilisha mambo chungu nzima waliokuwa wanalalamikia wananchi. Serikali ya Tanzania ijifunze. Kama inataka kuzuia, wasihangaike na Chadema, wasihangaike tutaangukia wapi, wahangaike na tunajikwaa tukiwa wapi. Sasa utaratibu waliotumia kuwanyanyasa Chadema kwa sababu ndio chama kikuu cha upinzani katika nchi yetu, wajifunze jambo moja. Uchaguzi wa mwaka 2019 na 2020, uhuni uliofanyika kwenye uchaguzi ule, kama ndio wanaokusudia kuufanya kwenye uchaguzi wa 2024, 2025, tumewaonya mapema kabisa, hii nchi haitakuwa salama. Tunawataka wajifunze kwa namna ambavyo tukio hili la siku tatu limevuta global attention. Narudia, serikali ya CCM itambue, iangalie namna jambo hili la siku tatu tu limevuta global attention. Vyombo vya habari vya dunia nzima vimeripoti kuhusu Tanzania. Ule wakati wa watu kuwa suppressed huku ndani na watu wakakaa kimya, tukikaa kimya ndani dunia itasema. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, narudia, chama chetu sio chama cha kigaidi. Tumetoa free consultancy kwa serikali ya CCM kwa miaka mingi sana. Laiti ingekuwa inatusikiliza Watanzania na sio wanasiasa peke yake. Laiti wangeruhusu uhuru wa watu. Tena nchi ambayo imefungwa, siku ikifunguka inafunguka katika utaratibu ambao ni hatari sana. Bora Kenya wamezoea vyombo vyao vya habari viko huru zaidi kuliko vya kwetu. Jamii na society ya Kenya ina uhuru kuliko society ya Tanzania. Hii society ambayo wanaionea kwamba ni watu tuliolala, kuna siku ikireact jambo hili litakuwa gumu. Tunawaambia CCM tena kwa mara nyingine, wasiwachukulie Watanzania poa. Watanzania wameumizwa, wana maisha magumu, wana maisha ya hatari, wana chuki wamehifadhi katika vifua vyao. Kuondoa hizo chuki, wapeleke jani la mtende, Wapeleke upendo kwa Watanzania. Watambue tunapokuwa tunalalamikia masuala ya msingi katika nchi yetu ni kwa nia njema ya kuepusha machafuko, lakini machafuko hayataepushwa kwa kumkamata Twaha Mwaipaya na viongozi wote wa chama chetu.